Mfuko huo unalenga kutatua changamoto mbalimbali zinazoikabili jamii ya watoto hao, ikiwa ni pamoja na upatikanaji wa usafiri wa uhakika kwa ajili ya kuwapeleka na kuwarudisha nyumbani kutoka shuleni, ambako kwa sasa baadhi ya watoto hao hulazimika kutembea umbali wa zaidi ya kilomita 20 ili kutafuta elimu katika maeneo ya mbali.
Tunapotoka mbali tunavuka vijiji vitatu, ambapo tunaanzia Lugono kutoka hapa nyumbani tunatembea tunaenda kijiji kinaitwa Kinyenze. Tulitoka hapo Kinyenze ndo tunaingia Kipera kwa mbele, tunatembea, tunafika shule tunakuwa tumechoka, tunashindwa kusoma vizuri. Yaani hata inakuwa mudi ile ya kusoma imekuwa imeisha, tunatembea sana.
Na walimu ndo kama hivyo wametupatia muda mdogo kwa shule, pengine wametuambia tufike shuleni saa 1:50. Na utakuta sasa walimu wengine wana vipindi asubuhi, kama sasa hivi form 2 huwa tuna vipindi vya saa 12:30 asubuhi. Sasa utakuta vipindi vingine wanaofundisha asubuhi walimu ndio vina umuhimu zaidi kuliko hata vile vipindi vya darasani ambao tunafuatilia ratiba kila siku. Kwa hiyo wengine tunapata changamoto ya kukosa masomo mengine. Kwa hiyo tungekuwa tunaomba tupate msaada hata usafiri wa basikeli itatusaidia kuwahi shule.
Ili kukabiliana na changamoto hizo na zingine, ukaanzishwa mfuko maalum kwa ajili ya kuchangia kiasi cha shilingi 1,000 kwa kila siku ili kusaidia katika malezi ya watoto hao, kama ambavyo anaeleza mlezi wa kituo hicho UKHTY Raya Subaha Maganga.
Tumeanzisha mfuko wa mayatima kwa ajili ya kuwawezesha katika masomo yao, katika matibabu yao, katika mavazi yao, katika usafiri wao pia, kwa sababu wanakwenda mbali shuleni, watoto wa sekondari wanakwenda kilomita 10 kwenda na kurudi 10, 20, na watoto wa shule ya msingi wanakwenda kilomita 4 ambayo kwenda 2 kurudi 2. Kwa hiyo nikaona kheri hii nisitumie mimi peke yangu UKHTY Raya. Tukaona tuanzishe mfuko wa kuweza kuwachangia shilingi 1,000 tu. Kwa hiyo katika 1,000 yako unaweza ukawachangia watoto hawa, ikaweza ikawasaidia katika majambo yao. Itanunua 1,000 hiyo kanda mbili, 1,000 itanunua sabuni, 1,000 itanunua sukari. Kwa hiyo 1,000 yako tu, kwa hiyo kwa mwezi ni shilingi 30,000. Kila mtu tunaomba kwa kila siku atuchangie 1,000 tu. 1,000 ikifika mwezi mmoja anakuwa na 30,000. Inaweza kuwasaidia watoto. Na hiyo itakuwa ni matumizi yao watoto kila siku. Wakitaka kula hichi watakula kupitia nyinyi wazazi, walezi wao. Wakitaka labda wanunue hichi itawasaidia pesa yao.
Kwa sasa kituo cha malezi cha watoto yatima cha Raya kinalea zaidi ya watoto 100. Kati ya hao wapo wa shule ya msingi, sekondari pamoja na wale wenye umri mdogo ambao wanahitaji uangalizi zaidi. Ili kuchangia malezi ya watoto hao katika kituo hicho, unaweza kutuma mchango wako ama kuwasiliana na mlezi wa kituo hicho UKHTY Raya Subaha Maganga kupitia nambari 0788816379. Nikiripoti kutokea hapa mkoani Morogoro, Ramadhan Idilimo wa Mahaasin TV.